Ni Profesa Kashaga hapa, tunaendelea na tips zetu katika kusaidiana katika upande wa afya na kutoa ushauri kulingana na yale tunayofahamu, hususan katika upande mzima wa utafiti na tiba asilia. Kwa leo ningependa kuzungumzia upande wa homoni kwa wanawake na jinsi gani unaweza ukawa na vitu vinawasumbua au na madhara pasi ya mtu mwenyewe kujua, au inawezekana mtu kahangaika huku na kule bila yeye kutambua kama ni tatizo la homoni. Kwa hiyo sitoanzia mbali sana kwa kuelezea homoni ni nini na inasababisha nini, lakini kuna ugonjwa mahususi au kuna ugonjwa unafahamika kama mvurugiko wa mfumo mzima wa homoni, hormone imbalance, mvurugiko wa mfumo mzima wa homoni au hormone imbalance. Sio mgeni, nafikiri ushawahi kusikia, lakini leo nitataja dalili ili mradi mtu aweze kujitambua kama una tatizo hilo au hapana. Je, mtu mwenye mvurugiko wa mfumo mzima wa homoni au mwenye tatizo la hormone imbalance anakuwa na dalili gani? Nitaanza na dalili namba 1. Na dalili namba 1, anakuwa ni mwanamke mwenye kusikia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili namba 2, anakuwa na uke mkavu. Dalili namba 3, anakuwa na tabia kutoka jasho usiku lisilokuwa la kawaida, hata nje ya mazingira ya kuwa ya joto. Unaweza kuwa hali ya hewa ni kawaida tu, lakini ana sweat jasho la maana. Na dalili namba 4, anakuwa anapatwa na maumivu makubwa na makali kabla, wakati na baada wa hedhi. Kwa kabla ya hedhi kuingia, anapokuwa kuna hedhi yenyewe na hedhi kumalizika, anakuwa anapata maumivu hayo. Na dalili namba 5, mwanamke huyu anakuwa anakosa hamu ya tendo kabisa, tendo la ndoa anakuwa hana hamu nayo. Dalili namba 6, anakuwa tatizo la hedhi kubadilika. Hedhi inakuwa haina siku maalum. Leo kashangaa kaingia tarehe 30, mara kaingia tarehe 2, mara tarehe 4, mara tarehe 7, mara tarehe 20. Na dalili namba 7 nafikiri tumefika. Dalili namba 8 ni kutoka hedhi muda mrefu. Mtu anaingia period siku 7, siku 8, siku 9, siku 10 mpaka na kuendelea. Dalili nyingine ni kutokwa na damu yenye mabonge mabonge wakati wa hedhi. Dalili nyingine ni kuwa na uchovu wa mara kwa mara. Na dalili nyingine kuwa na hasira za mara kwa mara. Dalili nyingine ni kukosa usingizi. Na dalili nyingine ni kuwa na homa za usiku na kizunguzungu mara kwa mara. Dalili nyingine kuwa na mzio wa vyakula, kuwa na ubaguzi wa vyakula, yani mtu kuwa kama ana allergy, akila chakula hichi kinamfanya hivi, akila chakula hichi kinamfanya hivi na hivi. Dalili nyingine ni kuongezeka kwa tumbo na nyama uzembe. Dalili nyingine ni kuharibika kwa ngozi, kuwa na chunusi na vipele. Dalili nyingine ni maumivu ya viungo. Dalili nyingine ni upungufu wa nywele kichwani. Dalili nyingine ni kusahau sana. Dalili nyingine ni kuwa na hamu ya vyakula au vinywaji vya baridi. Dalili nyingine ni kupata hedhi wakati wa ujauzito. Dalili nyingine msongo mkubwa wa mawazo pasi na sababu, kitu kidogo lakini kinakuwa kinakuendesha sana. Dalili nyingine ni kutopata choo kwa wakati. Dalili nyingine ni kusinyaa au kupanyuka au kupanuka kwa ngozi. Dalili nyingine ni maumivu ya kichwa mara kwa mara. Mtu atapokuwa na dalili hizo zote, hayo mambo yanaweza kumpelekea mambo yafuatayo: kutoshika ujauzito kwa muda mrefu au mimba kuharibika mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu warembo, mmezisikiza dalili za mtu mwenye tatizo la hormone imbalance au mvurugiko wa hedhi au mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo wanawake wengi unaweza kukuta unahangaika au shiki ujauzito, unahangaika mimba zinatoka, lakini haujui nini shida, nini tatizo. Ushatumia dawa na dawa, umekata tamaa, kumbe ulikuwa unatumia dawa tofauti. Huenda tatizo lako ni hili la hormone imbalance. Unaweza kukuta una hasira mara kwa mara mpaka ndoa inavurugika, hauna hamu ya kufanya mapenzi, unapata maumivu au ulifurahi tendo, ni mfadhaiko katika tendo la ndoa.
Kwa hiyo ningependa kukufahamisha kwamba hili ni jambo la kila mtu anatakiwa kujitathmini, kujitambua kama dalili hizi unazo au miongoni mwa hizi nyingi unazo, natakikana ufike hospitali uweze kupata matibabu hayo husika. Kama utaweza kufika hospitali, basi unaweza ukatumia njia na tiba za asili na ukawa mwenye kuweza kupona na kurejea katika hali yako ya kawaida. Sasa huenda kuna mtu hapa anatusikiliza bado hajakuwa na pesa kuweza kufika hospitali, anahitajia kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo nitafundisha tips ambayo itawezesha kukusaidia wewe kupata first aid au tiba ya awali au tiba ya mwanzo. Pia inawezekana ikawa ndio tiba ya kudumu kwa upande wako. Na tiba hiyo unatakiwa upate papai lililoiva. Ukishapata papai lililoiva, unatakiwa uchukue tangawizi. Ile tangawizi unaimenya, ukishaimenya una tangawizi yenye ukubwa kama wa kidole gumba, unaiponda, unaisaga, unaichemsha. Unaichemsha na maji takribani robo lita. Ukishaichemsha inachemka vizuri kabisa. Ikishachemka vizuri kabisa, baadaye unaipua, unaacha unapoa, unakuwa umepata maji ya tangawizi. Kwa hiyo maji ya tangawizi utayoyapata hayo, utachukua papai, hiyo papai utasaga juisi pamoja na hayo maji ya tangawizi. Hiyo juisi utakuwa unakunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Huku utakuwa unapendelea kunywa chai ya tangawizi mara kwa mara asubuhi na jioni. Miongoni mwa dalili kubwa ambazo tumezitaja taja hapo na dalili nyingi zitaondoka na utakuwa uko vizuri kabisa, utaweza kufurahia maisha. Kama matatizo ya hedhi sijui na nini, hiyo ni aina moja ya mbinu ambayo kama utaizingatia nafikiri utakuja siku moja kunipigia simu na uweze kuniambia kweli nilikupa kitu kizuri. So si tuna tabia kudharau vitu kama hivi, vitipsi za matunda au tipsi kama hizi za tangawizi na tiba lishe, napenda kudharau. Tushazoea mpaka tuandikiwe madawa au tulazwe, lakini hizi ni miongoni mwa tiba ambazo ni nzuri na zimewasaidia watu wengi bila shida yoyote. Kwa mfano mimi nishakuwa na mtu ambaye yuko Bukoba ana tatizo hilo la hedhi imekoma takribani mwaka. Alipata tatizo la mshtuko, alikuwa amebakiza siku 5 kuolewa, yule anataka kumuoa akapata ajali. Ule mshtuko wa nafsi ulipelekea mpaka hedhi automatic ikakata kabisa. Kwa hiyo nikamwelekeza hii tips ya juisi ya papai, akaitumia kwa muda wa siku 3 kama nakumbuka au 4. Baada ya pale hakuamini, akaanza kuona siku zake kama kawaida. So napenda kuwaambia jamani, msipuuzie, zingatieni wenye matatizo kama hayo ya hormone imbalance. Kwa tatizo lolote, kwa ushauri na matatizo hayo ya mfumo wa uzazi, unaweza ukanicheki kwa namba 0654 30 54 22. Kwa usisahau kwanza na kodi ya Tanzania, yani +255, alafu tena ndio unafuatia namba hiyo 654 30 54 22. Ni mimi Profesa Kashaga. Unaweza kusubscribe na kucomment na kulike. Kwa tutaendelea na tips nyinginezo. Na kama utakuwa unakusudia kupata dawa ya miti shamba, kwa sababu ziko dawa za miti ambazo za kunywa sofa ni nzuri, mbali ya dawa hizo za lishe tulizozielekeza, unaweza kuwasiliana na mimi pia nikakuelekeza dawa gani ya miti kutokana na mkoa ulipo unaweza ukaitumia kuweza kulitatua hili tatizo moja kwa moja.